Msiba yakaisha, inabidi wagawane zile mali. Kugawana kule mali, aliyekuwa mbali waliuza vitu vyote, walivyouza, aliyekuwa mbali alitumiwa, aliyekuwa karibu alipewa, ila mimi sikupewa kitu chochote na wala sikupata chochote, bali tulibaki. Yaani nilibaki mimi na mama yangu, na mpaka hadi sasa hivi mamangu hana pa kuishi. Nilivyokaa nikaja nikamuuliza mama. Mama nikasema mbona vitu vyote wameuza, na wakati nakumbuka wewe ulikuwa unaniambia ambako ni sehemu yako ndo sehemu yangu. Sasa mbona sehemu zote wameuza, alafu na wewe utaishi mazingira gani? Mama hakunijibu kitu chochote, labda swala ambalo alinijibu inabidi wewe ni mdogo, mimi nishazeeka, inabidi upambane sana ili uweze kutafuta maisha yako. Nikajaribu kumuuliza kakangu wa kwanza. Kakangu wa kwanza neno alilonitamkia, alinitamkia sizaliwi na wewe na wala hatukujui kwenye familia yetu, inabidi utafute maisha yako na utafute mzazi wako na unapozaliwa. Mama nilivyojaribu kumuuliza yule, kutokana ni mzazi aweza akakwambia maneno yote. Mamangu alilia. Nikaona inabidi ninyamaze kutokana na changamoto. Kakangu akawa ananiambia azaliwi na mimi na nijui. Kwa ikawa kama manyanyaso kwenye familia, mimi ilinibidi niondoke. Nilivyoondoka, nilipoenda kukaa, yani nilienda kama mfanyakazi, ila siku nilivyofika pale nilimwambia yule mdada, sitaki unilipe chochote.
Hapo ulikuwa una umri gani na ulitoka nyumbani kwa sababu ni mamako alikwambia ukatafute maisha?
Mama yangu hakuwahi kuniambia hivyo, labda siku zote alikuwa ananing'ang'ania nikae naye, ila mimi kutokana na yale manyanyaso ya ndugu ndo yalinifanya niondoke.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 13.
Do, sasa.
Nilivyoondoka nikaenda kwa yule mama nikakaa kwake. Yaani alikuwa kama niseme kama mzazi wangu, kama ndugu yangu, yani mshauri wangu. Nikakaa pale, unajua kijijini kule mambo ya kujishughulisha ni kulima tu. Akanipa shamba, akanipa sehemu, akasema inabidi uwe unakaa hapa, unalima hapa, chochote utakachokipata cha kwako. Hivyo nikakaa naye, nikakaa naye, nikakaa naye, ila mama akawa analalamika sana, mbona huji hata kuniona? Ila mimi nikifikiria lazima.